Mheshimiwa Naibu Spika, nami nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia leo kuwepo katika bunge hili tukufu. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru wale wote waliosababisha kwa namna moja ama nyingine nami kuwa ni mbunge wa kuchaguliwa jimbo la Pemba. Nawashukuru sana wananchi wangu wa Chonga. Mheshimiwa Spika, mimi naomba niende moja kwa moja katika kujadili hotuba ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, miongoni mwa mambo aliyoyajadili Mheshimiwa Rais ni suala zima la kudumisha muungano. Muungano huu, Mheshimiwa Spika, umeunganisha nchi mbili. Nazungumzia ulikuwa ni muungano uliounganisha Tanzania bara na Tanzania visiwani Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi Wazanzibari, sisi wa Tanzania tunahitaji muungano wa haki, tunahitaji muungano wa usawa, tunahitaji muungano wa kuheshimiana. Naomba ifahamike, sisi Zanzibar tunayo mahakama kuu, mahakama ambayo ina mamlaka ya kusikiliza kesi ambazo zinazohusu masuala ya Zanzibar. Mheshimiwa Spika, nilikuwa najiuliza maswali na kupata ukakasi mkubwa sana. Iweje leo kesi inayopaswa kusikilizwa Zanzibar ihamishwe Tanzania bara? Tukirudi, Mheshimiwa Naibu Spika, tuna kesi kadhaa. Natolea mfano kesi ya Uamsho. Hili dai liko mahakamani linaendelea, sipendi kuingilia muhimili wa mahakama, lakini najiuliza sasa ni takriban miaka 8 kesi hii bado iko kwenye upelelezi, bado haijakamilika ushahidi wake. Je, hakukuwa na mamlaka mahakama kuu ya Zanzibar kusikilizwa kesi hii mpaka letwe Tanzania bara? Hebu tunaomba serikali mtuambie nini shida watu hawa hadi leo. Tunahitaji tuwatendee haki Wazanzibari wale, Mheshimiwa Naibu Spika. Na naomba nitumie fursa hii, Mheshimiwa Naibu Spika, kumwomba rais huyu, rais msikivu, rais mtetea wanyonge, rais anayesema aombewe, nimwombe Mheshimiwa Rais, kama walivyoachiwa wale wa Ethiopia na hawa Wazanzibari na wao tuachie. Kama walivyoachiwa wa Ethiopia wale Wazanzibari hawa na wao, Mheshimiwa Rais awahurumie, atumie nafasi yake ya urais kuhakikisha Wazanzibari hawa na wao tunawatendea haki. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niende katika suala la mchakato wa katiba mpya. Ni sehemu ambayo Mheshimiwa Rais aligusia. Mheshimiwa Naibu Spika, katiba hii tutakapoipata tutatatua changamoto na matatizo mbalimbali yanayotuhusu Wazanzibari, yanayotuhusu Tanzania. Leo najiuliza, iweje refari anachezesha ndani ya uwanja halafu yeye anakuwa ndiye mchezaji wa mpira, anakuwa ndiye mwamuzi? Kweli tutakuwa tuna tume huru? Tunahitaji tume huru. Tunahitaji tume huru ili tuwaaminishe Watanzania chaguzi hizi zinazofanywa, Mheshimiwa Naibu Spika, ni uchaguzi wa huru na haki. Humu leo sote, kila mmoja anafahamu ni namna gani alivyoingia humu. Sote tunajuana humu. Walioingia kushoto wanajua, walioingia kulia wanajua, kila mmoja na siri yake. Uchaguzi ulikuwa ni uchaguzi wa shida, ulikuwa ni uchaguzi mtihani, Mheshimiwa Naibu Spika. Leo humu wengine ukiuliza, kwani bado mimi ni mbunge? Ni mtihani mtupu. Na nataka niseme, Mheshimiwa Naibu Spika, taifa hili tunasema tuliombee. Hatuwezi Mungu akatupa mafanikio makubwa kama dhuluma inatawala ndani ya nchi hii. Dhuluma ni adui wa haki, Mheshimiwa Naibu Spika. Tutakuwa tunadhulumu lakini mafanikio hatuyapati.